Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Bana, moja kati ya vitu ambavyo vinaendelea sasa hivi ni kuhusiana na Chawa Mama, na tuko na DC Mwijaku. DC kwanza ni mwenyekiti wa Chawa Mama mkoa wa Dar es Salaam, si ndio DC?
Sawa kabisa, umeiva mdogo wangu.
Aha. Na DC bwana, kuna vingi sana kavizungumza kule ndani kuhusiana na vitu ambavyo vinaendelea kwenye Chawa Mama. DC, watu wamekuwa wanawataki sana. Mimi nilipita kwenye page ya Chawa Mama, kuna vitu nimeviona wakawa wanajiuliza, kwa nini mmejiita Chawa Mama? Chawa ni mdudu mmoja hivi ambaye si mzuri kwa namna moja au nyingine. Kwa nini mmeamua kujiita Chawa Mama na msitafute jina jingine?
Of course, chawa kwanza ni neno ambalo kila mtu limempitia katika kichwa chake. Ukizungumza chawa unaona kabisa ni disturbance fulani umekupitia. Ukienda kwenye kamusi ya Kiswahili interpret, ukiinterpret neno chawa mama ni mpambe. Na ukichukua neno mpambe ukienda kwenye kamusi kulitafuta definition ya neno mpambe ni mtu ambaye anasherehesha. Ukienda tena kuangalia definition ya kusherehesha ni mtu ambaye anaongea positive. Ukienda kuangalia positive ni vitu ambavyo vinaletwa baada ya impact fulani jambo moja kufanyika. Umeona hiyo maana?
Umeona?
Kila maana unaipeleka kwenye kamusi inakupa maana. Kila maana unaipeleka kwenye kamusi inakupa maana. Sisi tunachokifanya sisi ni interpreter. Interpreter ndio sisi. Kwa hiyo ukisema chawa it depend wewe unaivalue kwa namna gani. Sisi tunakwenda na trend. Pengine siku za mbele zijazo hatutoitwa chawa, tutaitwa uyoga. Pengine hatutoitwa uyoga, tutaitwa balangulu. Unajua faida ya balangulu? Kwa hiyo inategemea na upepo uko wapi.
Okay.
Sawa? Na ukiniangalia mimi ni muasisi wa chawa. Mimi ni mtu ambaye nasifia mazuri watu waliofanya. Ni muasisi. I'm so proud kuona neno langu linakwenda mbele zaidi. Ni muasisi ambaye ndio ukisema chawa lazima unionyeshe kidole mimi. Manake mna interpret vile vizuri ulivyofanya. Ndio maana nitakwambia umepoa, maisha yako mazuri, unatusaidia Watanzania, tumekaa pahala pazuri. Ndio maana ya kuinterpret mazuri yaliyofanywa.
Okay.
Kwa hiyo mtu anayedefine negative na naweza nikasema upeo wake ni mdogo.
Mtu aliyedefine
Negative upeo wake ni mdogo.
upeo wake ni mdogo. Kwa Watanzania wote ambao wamedefine lile neno chawa, lakini ni
Upeo wao mdogo.
Umepewa nafasi ya kuwa mwenyekiti wa Chawa Mama. Ni wameangalia vitu gani mpaka wakakupa nafasi hiyo?
Ufahamu ili uwe chawa, uwe nimechaguliwa kuwa mwenyekiti, ufahamu wangu jinsi gani naweza kungamua vitu au kuvidadafua vitu, kuvielezea vitu, kuviweka vitu katika mstari sahihi. Kwa sababu watu wapo hivi, hata watu wanao define chawa, wana define chawa wanajificha kwenye mwamvuli fulani, lakini chawa hawasemi chawa tupo tunazungumza nini, wao wanajificha kwenye mwamvuli fulani. Ukijificha kwenye mwamvuli fulani utatoa maana yako. Kwa hiyo mimi ninauelewa, nina uwezo wa kufahamu ya kuweza kuinterpret kitu kwa ukubwa zaidi.
okay. Sawa sawa. Kwa wale ambao walikuwa wakizungumza vibaya, hata wewe mwenyewe nakumbuka kuna siku niliwahi kukuuliza kuhusiana na swala chawa, ukasema mimi sio chawa kwa muda ule kutoka.
Sasa ukiniita chawa ukiikebei na kukatalia.
Okay.
Yaani uweze kuniambia ah, chawa wewe si sawa na kunguni, nitakukatalia.
Okay.
Lakini ukisema ah, huyu ni chawa ambaye anayajua mambo yote ya mjini anayokwenda, na kusupport.
Okay.
Lakini ukiniita sasa, kama nikuita unaitwa nani jina lako mwandishi? Lee Lane.
Lane.
Ah, nje niseme laini. Utajisikiaje?
Lazima nijisikie vibaya.
Wameuchukie. Lakini hiyo ningeitamka kwa heshima, Lane.
Kama nilivyotamka.
Unajitambua?
Okay.
Uta basi.
Nitafurahi. Sawa bana. DC, wewe ni muasisi wa Chawa Mama, lakini pia unazungumza mazuri ambayo yanatendeka ndani ya nchi yetu ya Tanzania.
Ndio.
Kuna hii ngoma mpya ya Roma. Najua wewe ni msikilizaji mzuri sana wa good music.
Nimeshaisikiliza na twende na mstari ulionchefuka ni ule mstari wa kusema akipewa chama na andazi atachagua andazi.
Kwenye hii ngoma.
Nimesema he very stupid. Miongoni mwa waandishi bora ambao nilikuwa na waheshimu na nawafuatilia Twitter ni Roma. Lakini nimesikitika kwa kuuza utu wake kwa kupewa malazi, kuuza utu wake kwa kupewa kula, kuuza utu wake kwa kupewa sumni dola 100. Yaani unatumika kuuza utu wako wa uzalendo wako unautupa kwa vitu vidogo kama hivyo. Sikutegemea. Roma amezaliwa miaka 38 iliyopita hapa nchini. Amezaliwa mkoani miaka 38 iliyopita kama sio 40. Amekuwa, amesoma, amebalehe, kajua kipi kizuri kitu kibaya ndani ya hivyo vyama ambavyo leo anasema nitachagua ndazi kuliko chama. Unatukana vipi CCM? Unatukana vipi TANU? Unatukana vipi vyama ambavyo vimechangia kuhakikisha wewe unafika kwenye malengo yake? Yaani useme ukiwekewa CCM na nini utachagua ndazi? He's very stupid. Nimeona speed kwa mambo mawili. Kwanza nimejiamini ajitambui. La pili ataendelea kuwa mtumwa mpaka atakufa.
Maisha ukichagua kuwa mtumwa utaendelea kuwa mtumwa tu. Yeye amechagua kuwa mtumwa. Na ukichagua kuwa mtumwa utakuwa mtumwa mpaka kufa. Maana yake wewe utaambia fanya hiki chukua dola 100. Fanya hiki chukua dola 100. Huo ni utumwa. Umeona watu wangapi walitoka wamerudi leo katika ardhi yao wana enjoy maisha. Kwa nini asivalu vitu vilivyokuwa kwake? Alisha kumuona Marekuli alipo, alisha kumuona mtu wa kule anazungumza vibaya kuhusu taifa lake.
Lakini DC, mimi nataka nizungumze kitu kimoja. Kwa hiki ambacho Roma amekifanya, yeye amezungumza kwa namna moja au nyingine kitu ambacho anakiona ndani ya nchi yake hakiko sawa. Na kwa jinsi alivyozungumza tunaweza tukamweka naye kwenye makundi ya chawa ambao nyinyi mpo.
Nikuulize, sawa, yako mabaya, mazuri yapo hayapo?
Yapo.
Alishawahi kuyasema?
Hapo sasa
Ndio swali nakuuliza. Yaani inawezekana wewe kila siku unasema mabaya tu. Mwijaku mweusi, Mwijaku hivi sawa, nikivaa suti napendeza sipendezi? Nisifie hata siku moja Mwijaku kivaa suti unapendeza.
Unapendeza DC.
Na sijakataa weusi wangu. Likewise, hatukatai. Mimi ni mtu wa kwanza ninayemsumbua Mheshimiwa Waziri wa Maji Aweso. Nikifika sehemu maji hamna, mimi nampigia simu Mheshimiwa Aweso. Nimekuta kwenye ikata, mbona una changamoto ya maji? Nampigia Aweso. Sio niende kuropoka. Kuropoka namropokea nani? Hata kama una access, zimewekwa namba za viongozi wote, watuma anaambie. Mimi nampigia, mimi nimempigia Tegeta tu kulikuwa na changamoto ya maji, nimempigia Mheshimiwa Aweso usiku. Akaambia linafanyiwa kazi. Kweli baada ya wiki moja maji yanatoka Tegeta. Wazo maji yanatoka. Sasa kuna vitu vingine unatakiwa uvifanye, fanya kwa uzalendo, usifanye kwa sifa kutuchafua. Anachofanya unatuchafua.
Sio kutengeneza.
Sasa kama watengeneza, mbona mazuri ya nadi?
Okay, hapo
Mheshimiwa Aweso amezunguka nchi nzima kuhakikisha maji yanatoka kwa kila nyumba ya Mtanzania. Ameshawahi kuzungumzia?
sidhani.
Kulikuwa na migogoro ya ardhi. Waheshimiwa wamepambana, migogoro ya ardhi imepungua kiasi kikubwa. Kulikuwa na shida hapa ya kila kitu katika huo huo. Je, wamewahi kuzungumzia? Sasa kwa nini usizungumzie na vitu vizuri pia?
Kwa hichi ambacho Roma amekifanya kwenye hii ngoma yake hatumwezi kumweka kwenye listi ya chawa mama.
Hatuwezi kumweka kwa sababu hajawahi kuzungumzia. Huyo ni anakebei. Sasa nikwambie mtu akuite laini baada ya li. Nitakuwa na kukebei. Sawa.
Neno moja kwa Roma.
Aombe radhi tumsamehe.
Aombe radhi,
Tumsamehe. Tutake radhi tukusamehe. Acha kutumika.
na akishindwa kuomba radhi.
Akishindwa ataendelea kufanya hivyo, na yeye akija kutengwa siku asijilaumu. Kwa sababu malipo ni hapa duniani. Unajua unapofanya ubaya na wewe siku utakapokuwa na uhitaji tutakutenga, tutakutazama.
Sawa sawa. DC, umezungumzia chama pinzani ambacho kilitoka nje kikarudi ndani ya Tanzania kwa ajili ya kuendeleza maisha na kuishi baada ya vitu fulani fulani kutokea hapo kati. Lakini hao hao chama pinzani baada ya kurudi tena na wao wameanza, wengine wanataka kuweka maandamano, wengine wanataka kufanya hiki kutokana tu na vitu ambavyo vinaendelea ndani ya Tanzania. Wao una kipi cha kuzungumza kwenye hili? Kwa sababu Roma amezungumza na kile ambacho amekizungumza Roma na hisi kwa namna nyingine kama vyama pinzani ndivyo ambavyo wanavizungumzia.
Ngoja nikwambie, wanataka kutrendi. Kuna mambo mengi ya kufanya mtu trend.
Okay.
Kuna mambo mengi ya kutrendi, content tu. Wanifuate mimi niwaelekeze namna ya kutrendi. Sio tu kuandamana ndo kutrendi. Kuna vitu vingi sana kadha wa kadha unaweza ukafanya na ukatrendi vizuri, mji ukasimama. Kwa hiyo sio tu kuandamana kuongea vitu vya hovyo vya uongo. No, kila kitu tu tuandamane, twende Ikulu. Ikulu kafanya nini? Ikulu ndio suluhisho. Fanya kazi. Kuna mtu anafanya kazi akaishi maisha magumu.
DC, kabla hujaenda tunawaambia
Mwijaku, labda kuna watu wanahisi wewe kuingia kwenye harakati za mambo ya kiserikali, kumsifia mama, wanahisi huenda Mwijaku yupo katika harakati za kufukuzia uongozi, teuzi. Una lipi la kusema?
Nakuuliza swali. Niligombea ubunge sijagombea?
umegombea na ukakosa.
Niligombea uspika sijagombea?
Umegombea na ukakosa.
Kipindi kile kuna mtu alifuata akasema nataka nafasi.
Hapana.
Why now? Mimi nina kazi sina kazi? Ni majira. Mnajua Joseph Kusaga analipa bei gani?
Hapana.
Unajua mshahara wa Joseph Kusaga?
Hapana. Labda kutokana na
Nakuuliza, unajua mshahara unalipwa na Joseph Kusaga?
hapana.
Sasa kwa hiyo ninachokifanya hakuna, mimi ninachofanya ni uzalendo wa kweli.
Kuna teuzi teuzi zinatokea lakini sio.
Kama teuzi angechaguliwa nani Steve Nyerere, mbona yupo bado anapambana? Hatufanyi kwa sababu ya teuzi, tunafanya kwa sababu ya uzalendo. Andika historia, usiseme Tanzania imenifanyia nini. Wewe umefanya nini Tanzania? Onyesha uzalendo, hata siku ukifa usema yule mwanaume katangulia mbele ya haki, lakini alituonyesha kweli nchi ina matunda.
Kabisa.
Hiki unatakiwa kufanya. Play part yako. Nimesoma mimi kwa kodi za Watanzania. Nimesoma kwa kodi za Watanzania, nimepewa bumu. Fadhila yangu itakuwa ipi? Hiki ninachofanya ni fadhila ya mimi kutumia bumu la serikali. Hizi ndio fadhila zangu sasa.
Okay. DC, tumpe neno moja Sheikh Mansour baada ya kubeba watu huku kuwaleta huku. Inasemekana anataka kumbeba na Mwijaku kumpeleka WCB.
We, mimi ni brand ambayo imetengenezwa ndani ya miaka mingi. Gharama yangu kuiafford, unatakiwa usimamishe budget ya kufanya vitu vyote. Yuko tayari?
Kwamba hawezi kukubeba.
Wewe unaweza kushindana na Joseph Kusaga?
Nakuuliza.
Mimi siwezi, sina uwezo huo.
Ndio nakwambia pesa anonipa Joseph Kusaga, don't play my brother. Hela anonipa Joseph Kusaga ni nyingi. Nani anaweza kubatu na Joseph Kusaga? Mshahara anonipa Joseph Kusaga unaujua? Mwambie Mansuri ajifunze. Yeye Mansuri role model wake ni nani?
Kwa hiyo Mansuri hana hela kiufupi.
Sasa wewe kama wewe role model, yeye Mansuri unajua role model wake nani? Si Joseph Kusaga? Sasa mimi nikishasema wewe role model wangu kuna kitu nakuzidi?
Kwa hiyo nataka kutuambia Joseph Kusaga, na Joseph Kusaga ni tajiri wa kwanza kwa watu ambao wanamiliki media.
Tajiri wa kwanza kwenye media Tanzania na Afrika.
Alafu anafuata Mansur, alafu anafuata Majizo.
Hapana, Mansuri afuata, nafuata mimi ndio Mansuri wa tatu.
Alafu anafuata Majizo. Kwamba Majizo ni wa mwisho.
Wewe ndio umesema, mimi nakwambia akitoka Joseph Kusaga nafuata mimi.
Kwa utajiri.
Unaweza tabu na mke mwenye pesa.
Hii bato ya Majizo pamoja na Sheikh Mansuri, wewe unaionaje kwa upande wako?
Watoto wote wanajifunza kukua. Watoto wote wanajifunza kukua. Ili ukue lazima ushindane. Mtoto wako utamshindanisha na mtoto wa jirani. Mwezi kwa wa kwanza na nataka wa kwanza. Ni watoto.
Lakini Sheikh Mansuri ameteuliwa jana.
Let them grow. Yes, kataliwa kwenye kuwa balozi wa malaria. That's fantastic kupitia usanii wake. That's fantastic.
Na unahisi anaweza kufanya kazi ipasavyo?
Aposti kupitia ukurasa wake.
Hapo?
Aposti kupitia ukurasa wake.
Sawa.
Unahitaji akuletee chandarua?
Ya posti kutumia ukurasa wake wa Instagram, wa Twitter.
Wapi? Mimi tayari nina chandarua, wajibu wangu naujua, labda.